Kabisa. Kuna kazi kubwa ambayo Mungu amefanya. Yeye aliyekuja kwa ajili yangu hata wakati nilipokuwa sifai, wakati watu waliponikataa, dunia iliposema wa kazi gani, wakati jamaa na marafiki waliponichimbia shimo nitumbukie, wakati waliponinyima mshahara, wakati waliposema sistahili kuwepo pale, wakati walipoona mimi ni wa chini kuliko wao, yeye Mungu aliyeniumba alikuja kwa ajili yangu. Amen. Mungu haangalii bibi yangu alikuwaje, ananiangalia mimi kwa sababu ananihitaji kwenye maisha yangu, ananiangalia mimi. Ujumbe wa leo ni kusema usijikatie tamaa, usijikatie tamaa. Ndoto zingine sio za kulala usingizi. Kuna ndoto ambayo ipo, ndoto ya maisha yako. Niliwaambia gari unayoendesha ndiyo gari ya ndoto yako, nyumba unayoishi ndiyo nyumba ya ndoto yako. Na nikamwambia mke uliye naye ndiyo wa ndoto zako, au ulikuja kuoa kwa sababu uliona wa ndoto yako anachelewa. Wakati wowote unapokuwa na ndoto, kuna mahali sahihi pa kuipeleka kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa nini? Pale ndio kuna misingi, kuna kanuni, kuna taratibu, kuna uweza, kuna mamlaka, kuna maelekezo, kuna nguvu ya kukusaidia kufikia hiyo ndoto ambayo unaiota, na wala sio watu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwaambia watu wanaweza kukufinyanga tofauti na namna ilivyo. Na nikamwambia usipende kujifunza kwa watu